Kasi Media. Wow.
Waziri wa Fedha na Mipango Dr. Mwigulu Lameck Nchemba ameishukuru serikali ya Jamhuri ya Korea kwa kutenga kiasi cha dola za Marekani bilioni 1 zitakazotolewa kwa njia ya mkopo nafuu kwa Tanzania kupitia mfuko wa Shirika la Maendeleo ya Kiuchumi EDCF kwa ajili ya kutekeleza miradi mbalimbali ya maendeleo kwa kipindi cha miaka 5. Dr. Nchemba ametoa shukrani hizo jijini Dodoma alipokutana na kufanya mazungumzo na waziri anayesimamia uratibu wa masuala ya sera wa Korea Mheshimiwa Moon Kyung-bang alipokutana na kufanya mazungumzo naye akiwa katika ziara ya kikazi nchini. Alisema Septemba mwaka 2022, Tanzania na Korea tulisaini makubaliano yatakayowezesha Tanzania kupata mkopo wenye riba nafuu wenye thamani ya dola za Marekani bilioni 1, ambapo Tanzania itakopa mkopo huo kwa riba ya asilimia 0.01 kwa mwaka na kulipa kwa kipindi cha miaka 40 ambacho kimeambatana na kipindi cha neema cha miaka 15. Dr. Nchemba ameishukuru Korea kwa kuahidi pia kusaidia utekelezaji wa miradi miwili mipya ukiwemo mradi wa maji na usafi wa mazingira mkoani Iringa na ujenzi wa hospitali ya rufaa ya Binguni Zanzibar ambayo italeta manufaa makubwa kwa wananchi.